Akanisisitiza, ili upone hakikisha unafanya niliyokueleza. Yule bibi akatoka akaniacha nimesimama pale mlangoni huku namshangaa. Baada ya sekunde kadhaa na mimi nikapiga hatua nikaingia ndani. Nikaelekea chumbani kwangu. Kufika chumbani bado Ashura alikuwa hajarudi. Nikala zangu chipsi nikamaliza, nikawa nimejilaza kitandani huku natafakari swala alilonieleza yule bibi. Nikajiuliza hili swala ni kweli au yule bibi kaongea tu. Nikatafakari sana. Baada ya dakika kadhaa nikaanza kusinzia. Basi nikainuka nikafunga mlango kwa komeo, kisha nikarudi nikapanda kitandani nikalala. Kabla usingizi haujanichukua vizuri, nikasikia mlango unagongwa. Nikauliza nani? Nikasikia sauti ya Ashura akisema, fungua, mwanamke wako hapa. Nikainuka nikafungua komeo la mlango, halafu nikarudi kitandani nikalala. Ashura akaingia. Alipoingia akaniambia, umeshindaje? Nikamjibu salama, huku nimeendelea kulala bila kumwangalia. Ashura akakaa kwenye kitanda, akashusha pumzi kama aliyechoka sana. Mimi nikaendelea kulala. Nikawa nasikia harufu kama ya kuku wanaonukia vizuri sana, kuku wa kukaanga. Nikasikia mifuko inashikwashikwa, kufunguliwa. Kisha Ashura akaniambia, amka ule. Mimi huku nikiwa nimeendelea kulala, nikamwambia nimeshiba, asante. Ashura akapandisha sauti, akaniambia, hivi wewe, mimi nimehangaika ukoo, nimerudi na hawa kuku na kuamsha ule, halafu unakataa, maana yake nini? Umekula wapi? Au Mama Shani kakupa chakula? Nikamwambia Ashura, niache nipumzike, siko sawa. Ashura akawa anazidi kupandisha sauti, akaniambia, sikia wewe, mimi ni mwanamke wako, kwanza usijifanye umelala, hebu amka. Akawa ananivuta singlet niliyokuwa nimeivaa, akaniambia, haiwezekani usiwe hata na wivu. Mimi nimechelewa kurudi, nimepambana huko, nimerudi na kuku, huna wivu wowote yani. Uniulizi nilikuwa wapi, kwa nini nimechelewa, hizi chipsi na kuku nimetoa wapi? Huulizi kitu yani. Unajifanya una usingizi sana eh? Sasa nisikilize, hapa ulali mpaka ule. Siwezi kurudi na chakula alafu niambie umeshiba, eti na usingizi. Mimi nikawa nimefumbua macho na muangalia tu. Ashura akaendelea kunivuta singlet huku akiniambia amka ule, yani hutolala hapa. Nikamwambia mbona una kelele? Saa hizi ni usiku, wewe umesikia kwa nani kwingine huko kuna makelele kama unayoyaleta wewe? Ashura akaniambia kama huamki kelele nitazipiga. Mimi sijali, ninachoangalia ni maisha yangu, sijali maisha ya mtu mimi. Kwa hiyo hapa hulali. Nikaona Ashura atanipigia makelele, basi nikaamka nikasogea karibu yake kwa ajili ya kula kuku na chipsi alizokuwa amekuja nazo. Ashura akaweka kile chakula vizuri, akachukua bakuli na jagi, akachota maji kwenye ndoo, akaninawisha mikono. Basi nikawa nakula naye chips kuku. Tukala bila kuzungumza chochote mpaka tukamaliza. Tulipomaliza kula akaninawisha mikono, nikapanda kitandani kulala. Ashura akakusanya foil zilizokuwa zimewekea chipsi, akatoka nazo nje kwenda kutupa. Baada ya muda akarudi, akavua nguo alizokuwa amevaa, akajifunga kanga kisha akatoka. Baada ya muda akarudi akiwa ameshaoga, akaniita, nikamuitika. Akaniambia naomba usilale. Nikamuuliza unasemaje? Akaniambia yani pirika pirika za siku nzima, halafu tulale hivyo hivyo tu, haiwezekani, lazima tufarijiane ndio tulale. Ashura akavua zile kanga alizokuwa amejifunga, akabaki uchi wa mnyama, akapanda kitandani, akanisogelea. Nikataka nimkatalie, lakini nikakumbuka kuwa yule bibi aliniambia kuhusu uume wangu kutosimama kama nitafanya tendo na mwanamke mwingine yoyote nje ya Mama Shani. Basi nikamsogelea Ashura. Ashura akafurahi sana, huku ananivua pensi niliyokuwa nimevaa. Akaniambia akili inahitaji faraja kabla ya kuipumzisha. Maisha yenyewe magumu haya, halafu tushindwe kupeana hata vitu ambavyo tunaviweza. Basi Ashura akanivua na vesti niliyokuwa nimevaa, akaanza vurugu zake, mkono huku mkono kule, ulimi huku ulimi kule. Nikashtuka kuona uume wangu haushtuki kabisa. Ashura akashtuka kidogo, lakini hakusema chochote. Akawa anazidisha vurugu ili aone kama ni shida au imekuwaje. Mimi moyoni nikajiambia, ina maana Mama Shani ni mchawi au yule bibi ndiyo kafanya haya.
Na ndiyo maana aliniambia kama angejua kuwa ni mimi asingefanya hivyo. Ashura akawa anahangaika tu, lakini hakuna kinachoshtuka hata kidogo. Moyoni nikajiambia hapana, inabidi nifanye ninavyoweza, nitekeleze alichonieleza yule bibi, tena ikiwezekana usiku huu huu. Huyu mama atakuwa amefanya upumbavu sana. Mambo gani haya? Ashura akahangaika, mwisho akachoka, akasimama, akachukua kanga akajifunga, akaniambia wewe, mbona sikuelewi? Mambo gani haya? Nikamuuliza mambo gani vipi? Akaniambia kwani wewe huoni? Huoni kinachoendelea? Nikamwambia nimechoka, sina hamu. Sasa cha ajabu nini? Ashura akaniambia unasemaje? Mimi nina hamu sasa, kwa hiyo hamu zangu itakuwaje? Nikamwambia sikiliza bwana, kama umeona hivyo lala tupumzike kidogo, halafu baadaye au hata asubuhi utapata unachotaka. Ashura akasema hapana, sio bure. Wewe kuna mtu umelala naye mchana au hii jioni, haiwezekani ikawa hivi, hata kama ungekuwa umechoka vipi. Nikamwambia hebu elewa ninachokueleza. Ashura akapanda kitandani akawa anasonya tu, huku anaendelea kusisitiza kuwa sio bure, umefanya mapenzi muda sio mrefu. Nikamwambia hebu acha kelele usiku huu, kwanza ngoja nitoke nikapigwe na hewa hapo nje. Nikainuka nikavaa pensi yangu na vest, nikafungua komeo nikatoka nje ya chumba changu, nikachukua ndoo nikaikalia, nikawa nimekaa kwenye ndoo pembeni ya mlango wa chumba changu. Nikajiambia sasa nafanyaje ili nimtoe Mama Shani amwache mume wake, twende chooni ili tukafanye kama yule bibi alivyonielekeza. Basi nikawa nimekaa tu pale nje kwenye ndoo, nimemwacha Ashura ndani akiwa amenuna. Nikawa najipigisha miruzi tu pale nje, huku nikijiambia labda Mama Shani akisikia miruzi yangu anaweza japo kutoka nje. Basi nikapiga sana miruzi, kimya. Nikajiuliza au nikagonge mlango. Wakati najiuliza hivyo, mlango wa chumba cha Mama Shani ukafunguliwa. Akatoka Shani akiwa amevaa kanga moja tu, ameshika ndoo yenye maji na kopo, anaelekea chooni kuoga. Aliponiona akatabasamu huku akiniangalia kichokozi. Nikajiambia huyu mtoto huyu ananitaka ubaya. Basi Shani akaelekea bafuni kuoga, mimi nikabaki nimekaa kwenye ndoo pale nje ya chumba changu. Ghafla mlango wa koridoni ukafunguliwa, akatoka Babu Sele. Alipotoka akaniambia, da, joto kali sana yani, ndani hapalaliki kabisa. Nikamwambia mimi mwenyewe nimeshindwa kabisa kulala. Babu Sele akavuta dumu la maji, akawa amekaa pembeni ya mlango wa kuingilia korido ya nyumba kubwa. Akaniambia angalau nje kuna upepo. Nikamwambia nje upepo upo. Moyoni nikajiambia huyu mzee naye vipi saa hizi, ataniharibia time zangu bure tu. Babu Sele akaniambia lakini nyinyi wenye wenza hamtakiwi kukaa nje saa hizi. Nikamwambia ah, ndani joto ndio maana nimetoka. Basi nikawa namkataa kataa Babu Sele ili kuepuka stori naye, sababu nilikuwa najua nikipiga naye stori hatotoka pale, atanivurigia timing zangu tu, na mimi lazima nihakikishe Mama Shani nafanya naye tendo la ndoa ili nigeuze kanda mbili kama nilivyoelekezwa na yule bibi. Baada ya muda Shani akatoka bafuni, akanikuta nipo na Babu Sele. Akamsalimia Babu Sele kisha akaingia ndani kwao. Nikamuuliza Babu Sele, hawa wanalalaje? Chumba chao si kimoja tu. Babu Sele akaniambia anaporudi huyu mtoto kutoka chuo, baba yake huwa analala kwa mkewe mdogo. Hata leo baba yake hayupo, atakuwa ameenda kulala kwa mke mdogo. Moyoni nikajiambia kumbe baba Shani hayupo, hii ni fursa nzuri sana ya kuhakikisha anafanya tendo la ndoa na Mama Shani, huku nimegeuza kanda mbili ili nirudishe uwezo wa uume wangu kusimama. Basi baada ya kupata uhakika kuwa baba Shani hayupo, nikajiambia inabidi nifanye niingie kulala ili Babu Sele naye akalale. Halafu yeye akiingia kulala mimi nitatoka. Nikitoka nitakuwa mwenyewe. Kwa hiyo nitajua nafanya vipi kumpata Mama Shani ili nifanye naye tendo. Basi nikamwaga Babu Sele, nikamwambia mimi acha nikalale, usiku nazidi kwenda. Nikaingia ndani. Kuingia ndani, Ashura alikuwa amelala anakoroma. Nikachungulia dirishani nikamuona Babu Sele naye kainuka akaingia ndani. Nikajiambia afadhali. Basi nikawa nimekaa chumbani kwangu na tafakari nawezaje kumpata Mama Shani ili nifanye naye tendo la ndoa. Nikafikiria sana, mwisho nikapata wazo.
Nikajiambia nikagonge mlango wa chumba cha Mama Shani, halafu niongee naye, nimwambie avizie mtoto wake akilala atoke tukafanye jambo letu. Basi nikapiga hatua nikaenda kugonga mlango wa chumba cha Mama Shani. Kugonga mlango ukafunguliwa, akatoka Shani akiwa amevaa kigauni kifupi cha night dress chenye kuonyesha. Akawa ananiangalia kichokozi, akaniambia umeamua kuja kunigongea? Nikamwambia amna, nilikuwa kuna jambo nataka kuzungumza na mama yako, kuna kitu nataka kumuuliza. Shani akaniambia mama amelala muda tu, amechoka sana, kwa hiyo usizunguke zunguke, kuwa huru, hapa ni kama nipo peke yangu tu. Vipi nije chumbani kwako? Moyoni nikajiambia da, huyu mtoto huyu ana bahati mama yake kanifanyia uchawi wake. Nikamwambia hapana, mimi kuna mtu naishi naye chumbani kwangu. Akaniambia ndiyo maana basi ushakosa bahati. Akawa anaongea vile huku ananilegezea macho. Nikamwambia niamshie mama yako, we mwambie tu mwenye chumba hiki ana shida na wewe. Shani akaniambia mama muache apumzike, kama una ujumbe wowote nipe nitamwambia. Nikamwambia basi nitaonana naye mwenyewe. Shani akaniambia sawa. Nikawa napiga hatua kurudi chumbani kwangu. Shani akaniambia halafu siku ukipata nafasi nitafute. Kisha akafunga mlango akaingia ndani kwao. Kinyonge mimi nikapiga hatua nikaingia ndani kwangu. Nilipoingia nikapanda kitandani nikalala. Wakati natafuta usingizi nikawa natafakari, najiuliza sasa hili tatizo ina maana itabidi nilimalize kesho. Nikajiambia itabidi kesho pakikucha tu nimweleze Mama Shani kuwa usiku afanye juu chini tufanye tendo la ndoa ili nirudi kuwa sawa. Basi nikatafakari mpaka nikapitiwa na usingizi, nikalala. Kuja kushtuka ni saa 1 asubuhi. Ashura ananiamsha, ananiuliza huendi kazini leo? Nikakurupuka nikaenda bafuni nikajimwagia maji, nikarudi nikavaa haraka haraka, nikatoka ili kuondoka. Kuingia koridoni, kwenye korido ya nyumba kubwa, nikaona mlango wa yule mama kipofu upo wazi, vitu vyake vinatolewa, anahama. Nikajiambia huyu mama ndio anahama. Basi nikapiga hatua mpaka nje ya nyumba. Pale barazani nikakuta kuna kenta imepaki, vitu vya mama kipofu vinapakizwa kwenye ile kenta, huku yeye mwenyewe akiwa amekaa pembeni. Aliponiona akanikazia macho, nikamsalimia, hakuitikia. Akauliza nani? Kijana wangu. Nikamwambia naam. Akaniambia hebu sogea pembeni tuongee. Akainuka akapapasa papasa na fimbo yake, tukazunguka mbele ya ile kenta. Akaniambia maeneo ya Midizini, mtaa wa Fumba, nyumba namba 20, chumba cha kati mkono wa kulia, ndiyo chumba chetu kipya. Fanya unavyoweza uhamie kule leo hii kabla ya usiku wa leo. Kaka yangu sijui imekuwaje, lakini amejua kama mke wake alikuja kulala chumbani kwako saa 7 usiku. Leo asubuhi asubuhi sana kaja chumbani kwangu, kanieleza, kanilalamikia sana na kaapa atakufanyia kitu mbaya usiku wa leo. Ghafla akatokea yule shoga akiwa ndio anarudi. Aliponiona akanisonya, kisha akacheka sana, akasema umeshindwa, mwenzio kaweza, utajuta, utahama mji huu.